Ubatizo. Marko 16 mstari wa 16 inatuambia hatua ya kwanza. Twende mtu wa baba.
Marko 16:16.
Ehe.
Biblia inasema kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Naam. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua ya kwanza ni kuamini. Lazima umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kubatizwa. Hatua ya kwanza kufikia ubatizo, lazima uamini. Amini. Hatua namba 2, Matendo 2:38.
Matendo 2:38 Biblia inasema ya kwamba
Ehe.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake,
Petro aliwaambia nini? Akasema, tubuni kila mmoja abatizwe.
kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Twende. Ehe, alafu jambo la pili baada ya kuamini ni kutubu. Utakapomwamini Yesu unapaswa kutubu dhambi na makosa yote ambayo yanakusumbua. Kwa hiyo baada ya kuamini wapaswa kutubu dhambi. Mwambie Yesu shida zako, alafu utubu madhambi ambayo yanakusumbua. Jambo la tatu, Mathayo 3 mstari wa 6.
Mathayo 3 mstari wa 6.
Ehe.
Mathayo 3 mstari wa 6 Biblia inasema ya kwamba
Soma mtu wa baba.
naye akawabatiza katika mto Yordani, huku akiziungama dhambi zao.
Naye akawabatiza. Ehe. Huku akiziungama dhambi zao.
Mstari wa 7.
Ishia hapo.
Amen.
Baada ya kuamini unapaswa kutubu. Baada ya kutubu wapaswa kuungama. Baada ya hapo ubatizo unafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni jambo ambalo lipo kwa ajili yako. Hili ni jambo ambalo limeandaliwa ili mimi na wewe tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Hili ni daraja la kutuvusha katika mto ambao unaelekea juu mbinguni. Bila kuvuka katika daraja hili hauwezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Naomba tuelewane hapa. Bila ubatizo hakuna kurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu Yesu anasema aaminiye na kubatizwa ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kumekuwa na shida sana kwa habari ya ubatizo. Kumekuwa na shida kwa habari ya ubatizo wa watoto. Sasa Biblia inatueleza wazi kwamba je, kuna ubatizo wa watoto? Je, watoto wanabatizwa? Hili ni swali ambalo pia limekuwa na shida katika ulimwengu wa kiimani, swali la ubatizo wa watoto. Marko 16 mstari wa 15 na 16.
Marko 16 mstari wa 15 na 16.
Ehe.
Biblia inasema ya kwamba akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote,
Naam. Akawaambiaje? Enendeni ulimwenguni mote,
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe
tena mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe aaminiye kubatizwa ataokoka, Asiyeamini atahukumiwa.
aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa tuulizane tu maswali hapa haraka haraka. Je, mtoto mdogo aweza kuamini?
Hapana.
Je, mtoto aweza kusikia Injili akafikiri habari ya Injili na mwisho akaamini na kubatizwa?
Hapana.
Kama ni hapana, basi ubatizo wa watoto si fundisho la Biblia. Biblia inatuweka wazi kwamba ubatizo ni kwa wale ambao wanaweza wakaamini, wakatubu, alafu wakaungama. Lakini je, Biblia inasema nini kwa habari ya watoto? Je, Tuwaache watoto wetu hivyo hivyo? Marko 10 mstari wa 14 hadi wa 16. Twende haraka haraka, mtu wa Mungu.
Marko 10:14 mpaka 16. Biblia inasema ya kwamba ila Yesu alipoona alichukizwa sana.
Alipoona anza mstari wa 13.
Marko 10:13 nasema basi wakamletea watoto wadogo
13, twende. Yesu alipokuwa amekaa mahali fulani, walimletea watoto wadogo, ikaweje?
ili awaguse, wanafunzi wake wakakemea.
Ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Halafu Yesu alipoona alifanya nini? Alichukizwa sana. Halafu tena watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
15.
15, twende.
Amini nawaambieni,
Amini nawaambieni katika mchana wa leo,
yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu
yeyote asipokubali
kama mtoto mdogo hataingia kabisa.
kama mtoto mdogo ataingia kabisa.
16.
Ishia kwanza hapo. Anasema watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Alafu anatoa tahadhari, anasema yoyote asiyeweza kuamini kama watoto wadogo, asiyeweza kukubali kama watoto wadogo, hatoweza kurithi ufalme wa mbinguni. Unajua wapendwa, watoto wadogo hata kwenye mahubiri yetu haya wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Mwalimu anapoweka viti pale, watoto wako tayari kujifunza habari za Mungu. Lakini sisi watu wazima tumekuwa na uzito mkubwa sana kwa habari ya kujifunza neno la Mungu. Na hivyo basi Yesu analiweka jambo hili wazi. Anasema yoyote ambaye atakuwa tayari kusikia neno la Mungu kama watoto wadogo hatauona ufalme wa Mungu. Twende mstari wa 16 tupate msingi wa fundisho hili la watoto. Twende.
16 Biblia inasema ya kwamba akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao,
Naam. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki.
akawabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo hawabatizwi, Yesu aliwabariki. Yesu aliwabariki. Wazo hili la kubatiza watoto wachanga inasemekana kwa mujibu wa historia, katika ile karne ya pili baada ya Kristo, fundisho hili lilianza kupenyezwa katika baadhi ya dini na likaanza kufanyiwa kazi. Katika karne ya pili watoto wachanga walianza kubatizwa baada ya Kristo. Kwa hiyo kwenye miaka ya 100 na hapo wanafunzi au tuseme kwamba baadhi ya dini zilianza kubatiza watoto wadogo kinyume cha fundisho la Biblia. Kinyume cha fundisho la Biblia. Kila unachotaka ukifanya katika jioni ya leo, naomba nikwambie habari moja. Kila unachotaka ukifanya katika maisha yako, Yesu awe kielelezo chako.